Niwapongeze kwa kazi, kwamba nilikuwa nafuatilia toka asubuhi na nimeona waandishi wa habari wako kote Tanzania wanaonesha yanayotokea huko. Sasa baada ya kufuatilia na kupata picha, nikaona sasa ni wakati muafaka kwa mimi kuja na kukamilisha zoezi hili. Nataka niseme kwamba nami tayari nimeshakamilisha zoezi hili, na niwaombe Watanzania wale.
Taarifa za vipunde kutoka Tanzania ni kwamba jeshi la wananchi la Tanzania JWTZ linawaunga mkono wale waandamanaji na limewaonya polisi dhidi ya kuwafyatulia risasi waandamanaji, na ndio maana hakuna waandamanaji ambao wameweza kuuawa katika maandamano yale. Na sehemu ambazo maandamano yameweza kushuhudiwa ni Ubungo, Shekilango, Uhasibu. Haya ni maeneo katika jiji la Dar es Salaam, na pia naambiwa katika mkoa wa Tunduma pia kuna maandamano. Kwa hivyo hayo ndiyo matukio yanayojiri. Nitakuwa nakupa matukio pindi yanavyochipuka kutoka kule Tanzania, manake kuna watu ambao wako kule na wanazileta habari hizi moja.
Sometimes I do wish that I am Kenyan. Sometimes I do wish that I do have a Kenyan blood in my system. Sometimes I do also wish that Kenya could have been a neighboring country to my country. Because these are the only people in Africa that you could quickly depend on them if they are your neighbors to come and help you out to fight against bad governance. You see, the people of Tanzania are doing protestation. They didn't need to call Kenyans to come and help them. They didn't need. They didn't even mention and say, oh, Kenyans come and help us. No. Immediately Kenyans heard that the people of Tanzania are being marginalized. Immediately Kenyans heard that the people of Tanzania are being terrorized by their own government because they are protesting for their rights. Kenyans storms into Tanzania. Kenyans have stormed into the Kenyan border between Kenya and Tanzania has been flooded by Kenyans coming into Tanzania to help. This is the kind of Africa I want. The kind of Africa where we have, when we have Africans who are willing to fight for their rights, willing to protestation against these evil bastards that wants to chain us, that wants to put locks on our necks, that wants us to be in a position where when they say jump into a pit, we just jump immediately. I don't know why Tanzanian people are protesting about their government. I don't know. But one thing I know about is anything that has to do with protest, it means people are protesting for their rights. You will never see somebody or people come out to protestation about the good things that their government are doing to them. No. Kenyans, please tell me how to become Kenyan. Please, I want to become Kenyan. If it's possible, I need a Kenyan passport as soon as possible. I don't know. Maybe I could go to Kenya and then change my blood and go to the nearest hospital and then they put me a Kenyan blood in my system so I could become a Kenyan. Because what you people are doing, I don't know if I'm supposed to fear or respect you people at this moment. One love to my Kenyan people. One love. One, no, sorry. One time.
Watanzania wamequalify kukuwa macousins ya Wakenya. Yaani mmehitimu kukuwa macousins wetu. Jamani, mmefanya kazi. Tulifikiria nyi waoga waoga hivi kidogo, lakini mmefanya kazi. Hata hatujaamini. Mmefanya kazi kweli kweli. Sasa hivi nyinyi makazini wetu. Kwa hivyo karibuni Kenya. Hata mkitaka reinforcement, tuko tayari kukuja kufanya reinforcement.
Huenda Mama Samia Suluhu ameenda ama ako hali mbaya. Hii ni baada tu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi kusema ya kwamba wale raia ambao wanaunga chama 100% wapatiwe sare ya askari wakasaidie askari kuweka doria. Habari hizi tunapata kwa mabloga wa TZ ambao wako nje ya nchi.
Watanzania mmetuangusha bana. Hiyo ni maandamano ya aina gani? Ingekuwa sisi wa Kenya saizi tungekuwa tushaingia huko parliament tunakula mchele bana. Ah, hiyo maandamano yenu ni ya lipa mdogo mdogo. Ndio maana beef yetu na nyinyi haitawahi isha. Na mkitaka kurusha mawe rusheni, nitajenga.
Acheni kukaa nyumbani vijana, sogeni barabarani muandamane kwa ajili ya nchi yenu. Acheni uoga, watu wako barabarani.
Huko kwa wenzetu kunaungua, wacha wajitetee, wacha tuone kama hii syllabus watadeliver nayo. We were the starters. Meanwhile, Cameroon, my friend.
Ai, kutetea Wakenya. Yaani Wakenya, kwani Wakenya nini inawasumbuanga Wakenya? Sababu nyinyi kuwatetea ni ngumu. Sasa imagine, si leo ndio kulikuwa Tanzania wana vote. Leo ndio kulikuwa na voting Tanzania. Na sasa sababu the current president amekataa opponents wakuwe kwa ballot box. Kukatokea mgomo huko. Now, can you imagine that ile namba kubwa ya wale ambao wanaandamana ni Wakenya? Now the most interesting part is Wakenya wametokea kwa street. Alafu wanasema kwamba ati hao askari wa Tanzania hawana tear gas. So should wawaue ama wafanye nini? So Wakenya mlifika Tanzania saa ngapi? Mlifika Tanzania aje? Na mlienda Tanzania kufanya nini? Nyinyi kuwatetea ni ngumu. Wakenya kuwatetea ni ngumu sana. Ati Mkenya ametoka Kenya akavuka boda ameenda kwa maandamano ya Tanzania. Nyinyi Wakenya, nyinyi kuwatetea. Alafu sasa wana demand tear gas. Nyinyi kuwatetea ni ngumu, hapana. Anyi rudini, rudini, rudini kwenu, tokeni huko bana. Tokeni, si mlifukuzwa huko na Suluhu. Si mmesahau mlifukuzwa Tanzania. Tokeni huko.
Tokeni, watu wametoka. Hivyo ndio watu wa Tanzania wanaandamana. Kenya hata hakuna mambo ya kuambiwa, unajipata tu kwa street. Nyi bado mnabembeleza mtani, tokeni, tokeni. Tanzania, tafadhali learn from your elders. Learn from your elders. Hii kitu mnajitokeza tu peke yenu. Yawa.
Can you believe it? Now, the youths of Tunduma, Tunduma is a town between Zambia and Tanzania. Now, the youths of Zambia are now joining in the protest at the border of Zambia and Tanzania. Can you believe it? Kenyans, are you thinking what I am thinking? Ni venye tuko busy sisi, wacha tumewachia protest yao. If Samia Suluhu, if Kenyans enter this protest, it is over. It is over. Lakini tuko busy sahi, kwa sahi tuko na issue zetu huku.
Kama unavyoiona, hii ni hadi ya magari ya Mwigulu Nchemba ya Esther, yote watu wameyateketeza moto.
Wanafunzi wenu ambayo ni Watanzania wameangusha kakahema. Wameangusha kakahema kenye kanaekelea kwa masanduku ya kupiga kura. Twaangusha kituo cha kupiga kura sisi. Wamefurahi kuangusha kwa kahema. Alafu akapatana na kirori kilikuwa kimebeba masanduku ya kupiga kura. Twapatana na hii imebeba masanduku ya kupiga kura. Wanaambia dereva, mjue hakuna kupiga, na wanawacha inapita. Mjue hakuna kupiga kura leo. Eh? Wataka tufanyaje hii lori sasa? Mwataka tufa kwa nini mwatuchokoza? Na wanawacha lori. Lori inapita inaenda kwenye inaenda. Alafu wanasema, wanaambia polisi, askari, sisi tuna maneno na nyinyi. Bora msituchokoze, muache tu sisi tuzunguke twarudi
Na Mtandao wazimwa Tanzania, maandamano yakiendelea.
I knew it.
Bilimia.
Kuna watu ambao tumepanga kuongea nao kupitia WhatsApp, lakini wale wote nao wajua kupitia yani walio Tanzania wote simu zao haziendi through, wote nao wafahamu.
Ndio. Ndio.
So nikaa nashuku tu kwamba hii huenda ikawa imefanyika, kumbe kweli. This is the thing bro, if you know you are doing the right thing, hapana uoga, usiogope.
Right.
Yani like angalia, kama unajua unafanya kitu cha haki na cha kweli, usiogope. Maanake kuna mahali katika eneo fulani ambaye anayesimamia uchaguzi ni katibu wa mbunge.
Ati ni katibu wa mgombea.
Jameni, tujue ni kula na vipofu. Alafu nyakati tofauti hizi, baadhi ya vijana wamezinduka, you know, because the thing is ni kama kusema kwamba nitakula kesho, hivi walivyofanya ni kama kusema tutakula kesho, because when things are.
Just walk you through dictator Suluhu Hassan's evil acts, and with no further ado, let's get after it. Number one, on a day of voting, you'd expect empty ballot papers to be delivered to the polling stations, but instead, the opposite is happening. The ballot papers that are arriving have already been marked. Just have a look at this video.
Wanadai mahindi haya, wanadai mahindi hayo. Kama mnavyoona eti ni mahindi, maboksi yamejaa kura, wanasema ni mahindi. Ndugu zangu, hii ndio Tanzania ndani na nje ya nchi. Watu wazidi kushuhudia. Hai gari imejaza maboksi ya kura, inakuja kuingia wilayani na kutangaza kuwa.
You know, personally, niko na theory. I suspect that Suluhu Hassan could be a Tanzanian by birth, but if we investigate, I think she might have studied at some point in Kenya. Hii ujanja mingi ako nayo ametoa wapi if she did not go to the University of Nairobi? Or in her kitchen cabinet, kuna Mkenya mang'aa anampea advice. Because Tanzanians are so nice. They are the Canadians of Africa. Where would they get such a goon? Ametokea wapi? And it's a lady who is a goon. What happened to femininity? We used to be told about toxic masculinity. Sasa ni wanawake kama Suluhu ambao they are very toxic even to the entire nation and the neighbors. Some study needs to be done. Number two, despite marking the ballot papers herself, Suluhu made sure that she is the only candidate. And then she went a step further on the ground to teach her people how to vote for the only candidate at the ballot box. Hata hiyo civic education ilikuwa ni haja gani? Just have a look at this ironic image. I mean, how can you teach people to vote for the only person on the ballot box? Surely. And even after teaching them, you don't trust them. Ushasanya hizo ballot papers, umejiekea sahihi pale, top to bottom. I mean, this lady is leaving nothing to chance. Nothing. Amesema lazima aongoze paka auawe. Mimi sikudanganyi, huyu mama amesomea mahali Kenya na ametumia hiyo akili ya Wakenya, ameenda kulemea Watanzania ambao they are not as exposed. They are wondering what is happening. Now, number three, Suluhu Hassan has gone a step further by blocking all social media platforms in Tanzania with the exception of WhatsApp. And the reason is rather obvious. She doesn't want the information about what her goons in uniform are doing to leak to the locals in Tanzania and the other nations worldwide. Because I'm sure ile sarakasi yenye inaendelea, it is very, very comical. I won't be shocked to see her picture on the ballot box and other jokes of that nature. Now, Suluhu can do what she wants with her country. It is hers. Tanzanians hawajafanya maandamano. If they cared enough, they would have protested. I don't think they care. So, wakae na dictator wao. But at long last, if this is the path Suluhu has taken, let us see how many people come to her inauguration. And any self-respecting leader actually should not be going there. Unajua kuna kura inaweza kuwa imeibwa, but unasema hii kuna venye iliibwa, but half the country is saying the election ilienda sawa, so I can attempt to go there. The entire country is saying this thing ni wizi, start to finish, the international community, everybody, and you go there for inauguration. We'd better not catch anyone from Kenya going to Tanzania for that inauguration. If anything, that lady disrespects us every other day. Amesema Wakenya ni watundu, sijui nini. Boniface Mwangi goes there, ananajisiwa. We should send Nuru Okanga to represent Kenya during that inauguration. That is the perfect representation that we can get. Anywho, let's see how Kenyans reacted to dictator Suluhu Hassan's antics. First up, we have one of our own, a one Honorable Mbithe. She has decided to take a flight all the way to Tanzania to help them in maandamano because ni kama wanahitaji kukuwa jump started. Just listening to this.
Majirani wanaokimenya, look at this halibad. Of course, I'm coming to Tanzania.
Mlituita Gen Z wa Kikenya tukuje tuwasaidie, and we are coming there. This is the time we should put our differences aside na tusaidiane. So we are coming, guys.
And here's what MC Adeku had to say.
Majirani zetu wa Tanzania leo mmeamua kwamba mnaenda kupiga kura, hamna tatizo, eh? Lakini swali ni je, mnapigia nani? Kwa sababu kule kwenye debe ni mtu mmoja tu, eh? Samia Suluhu Hassan baada ya kushika wapinzani wake wote ameweka kwenye gereza, bado alikuwa anachapa kampeni. Kampeni za nini na uko mtu mmoja? Sasa leo mmeamka mnaenda kupiga kura. Nasikia kwamba hicho kidude chenu cha kupiga kura kwenye karatasi kuna majina manne: Mama Samia Suluhu.
Watanzania mnajua kujipigania. This time mumeng'ang'ana, mumetry. Yani nyinyi, yani mumetoka, yani mkaanza kukimbia kwa barabara kuandamana. Hii hiyo imetushtua sana sisi kama Wakenya. Sasa hii sisi ni macousins. Unaona? Manze, hiyo shujaa wenyu imetubamba. Lakini sasa kuna wale wengine waoga wanakaa kwa nyumba wakifanya nini? Watu watoke wote muandamane. Ama ni aje? Hakuna kukaa kwa nyumba. Mnakaa mkifanya nini? Wanaume ni kutoka na kuandamana, unaona? Na mkuwe roho juu, mwache kuandamana na upole, msiandamana na upole. Mnaandamana mkiwa roho juu, Saa vichwa ngumu. Hii kuandamana inatakanga mtu kichwa ngumu, itakange mtu mwepesi wa kulia ama kuongeongea sana. Hapana, mnatoka kama mnafanya kitendo, mnacheki wakirusha gas, tear gas, mnashika mnarudisha, si ndio?